Kitu mpenzi,
Ndio.
yaani nikiwa na wewe huwa najisikia amani sana katika moyo wangu. Yaani nashukuru sana kwa katika sehemu ya maisha yangu.
Hivi nikuulize kitu?
Nimeshaanza na wewe sasa.
Hivi watu watasemaje kuhusu mapenzi yetu? Huoni kama atatuletea shida?
Mimi nachokijua mimi ni kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Mimi nakupenda wewe. Sijali maneno watasema nini. Binadamu amezaliwa kusema tu. Nakupenda.
Naomba tu usiniumize, maana nimeamua kukupa moyo wangu, ingawa najua kuna tatizo mbeleni kubwa tu.
Mpenzi, naahidi kukupenda leo hadi kesho kiama.
Iwe hivyo tu.
Kutoa machozi yanapobubujika, nyumba moto kawacha vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe.
Penda mtoto.
Samini mapenzi ndo yamekwisha, halali umeibatirisha, safari ndo umekatisha. Wewe zina nini mamani, ona nakosa furaha, kisa hizo karata, ona sina furaha, sina nini mamani. Oh, oh. Karata, karata.
Wewe unafanya nini hapa sasa?
Kufuata wewe mpenzi.
Hey, mkeo.
Wala usio na hofu. Mke wangu leo ametoka, ana dharura na aliniaga aliniambia hatarudi leo. Alafu ukiangalia nina mwezi mke wangu hajanipa haki yangu. Yaani hapa nina kichupa. Vipi hujanimisi?
Nimekumisi.
Kweli?
Mm.
Mpenzi wangu. Vipi tena? Mbona umebadilika ghafla tena?
Hapana, niko sawa tu.
Yaani unanichanganya sana akili yangu. Nanivuruga najua. Yaani natamani hata hii nyumba yote nikupe hati.
Hivi umewezaje kunipenda mimi, mtoto wa mkulima nisiyejua kusoma, pia hata shule sikwenda?
Nikwambie kitu sweet. Kweli wewe ni mtoto wa mkulima, haujui kusoma, lakini umewazidi vitu vingi. Wewe ni mrembo, tabia yako nzuri, pia unajua kujali hisia za mtu. Mama, wewe you are my number one and only. Kupenda. Pua kama ya mzungu hiyo. Alafu aujaribu rangi yako ya Kiafrika inavutia. Sio kama wanawake wengine wanarukaruka marosheni tu. Kupenda
Unamaanisha?
namaanisha. Alafu sasa leo nataka tufanye dabi hiyo. Yaani ile ya Simba na Yanga goli 5-1.
Naijua hiyo.
Najua basi.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo mejazana, yani mazito ninayopitia, kutoa machozi yanapobubujika, nyumba moto kawacha vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe.
Tamini mapenzi ndo yamekwisha, halali umeibatirisha.
Shoga yangu, karibu sana nyumbani. Ila mwenzangu naogopa mumeo akijua ulilala huku na hujalala nyumbani, hata labda kuna vitu vya ajabu unafanya.
Yaani wewe acha tu kipenzi. Nimechoka hatari.
Umechoka na nini tena? Maana mimi sikuelewi.
Sasa mambo ananifanyia Baba Dizo. Yaani sidhani kama kuna mwanamke anaweza kustahimili kama ninavyofanya mimi. Huwezi amini ni mwezi wa tatu. Baba Dizo hanishiki na wala akinishika hana hisia na mimi.
Unahisi labda na mwanamke mwingine?
Ndiyo. Tena nahisi ni yule Wini.
Wini dada yako wa kazi?
Ehe, Wini.
Ni hatari. Tena hatari kubwa sana.
Kwa nini?
Baba mwenye nyumba na dada wa kazi. Yaani hapo sio malaya tu, kuna penzi limechipukia.
Jamani, mimi nani atanisaidia? Yaani sijui nimemkosea nini mume wangu mpaka nastahili yote haya.
Kunywa maji ukapumzike, ukiamka tutatatua hili.
Sawa kipenzi. Asante, ngoja tuangalie itakavyokuwa.
Haya, poa.
Wini, Wini, tamu, nipe yote. Wini, tamu, nipe yote. Wini, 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 tamu, nipe yote. Oh, oh. Mke wangu, tutakuja kuoana mke wangu.
Kuana? Hivi umesikia upuuzi ambao uko unaongea hapo?
Upuuzi gani tena? Mimi nilikuta nimelala hapo umenishtua.
Unaona anafanya mapenzi unamtaja jina la Wini?
Lakini mke wangu, hizi ni ndoto tu.
Ndoto? Na kwa nini umtaje Wini na sio mimi?
Madude mengine mke wangu ni majini mahaba tu, yanakuja tu kwa njia mbalimbali.
Jini mahaba ndio umtaje Wini?
Okay, mke wangu, naomba unisamehe.
Shida ni kwa nini utaje jina la Wini na sio mimi? Miaka mingapi tunakaa mimi na wewe? Sijai kusikia hata ndoto ya bahati mbaya ukinitaja jina langu. We binti, ukome kama ulivyokoma kwenye tumbo la mama yako. Sitaki masiara na mume, unanisikia? Mpumbavu mkubwa wewe. Tena naomba uondoke, toka chumbani kwangu. Ondoka. Ondoka sasa hivi. Ondoka haraka nakwambia. Mshenzi wewe. Mume wangu, hivi unahisi ni sahihi dada wa kazi kukuletea chai chumbani kwangu, kitandani kwangu?
Sasa mke wangu, wewe umeondoka hapa. Umeondoka tangu jana. Unarudi leo asubuhi. Mimi nifanye nini?
Hata kama ndio dada kazi kuletea chai chumbani kwangu.
Mke wangu, sasa mimi ninyanyuke nikapike chai jikoni. Si ndo maana kuleta dada wa kazi ndani. Akusaidie majukumu, mwache akusaidie.
Unanikosea sana mume wangu.
Mimi naona tu una matatizo yako ulipotoka huko. Kama umevurugwa na watu wako ni huko.
Na hii ni dharau ya kupindukia. Sasa nakwambia, ngoja kwanza nikadili na huyo Wini, alafu nikishatoka na Wini nataka nije uniambie. Nataka nije unipe majibu kamili. Ilikuwaje mpaka Wini anapata ujasiri wa kuingia kukuletea chai chumbani?
Nasusa. Bwana hii chai yenyewe mkali.
Nasusa. Nasusa.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo mejazana, yani mazito ninayopitia, kutoa machozi yanabubujika, nyumba moto kawanja vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe. Siamini mapenzi ndo yamekwisha, halali umeibatirisha, safari ndo umeikatisha. Wewe zina nini mamani, ona nakosa furaha, kisa hizo karata, ona sina furaha, sina nini mamani. Oh, oh. Karata, karata.
Pole sana mpenzi wangu. Naona siku zile uliumia.
Amna, hata usijali.
Nilikuja chumbani kwako nikakusikia unalia.
Tangu lini ukaanza kuchunguza vyumba vya watu?
Mimi nilikuwa nakuja kukujulia hali. Nikasikia unalia na kunung'unika.
Sasa mbona kuingia? Au ndo tayari ushaniona sina maana tena?
Unajua nini mpenzi? Niliposikia unalia alafu unajinung'unika, unajiuliza maswali, unajibu mwenyewe. Roho yangu iliniuma sana. Yaani niliona kama upendo wangu ndio umekuwa chanzo cha kukupa mateso wewe.
Uongo tu unakusumbua, huna lolote.
Kweli mpenzi wangu nakupenda.
Uongo tu, huna lolote.
Wewe mwenyewe unanipenda.
Nakupenda sana.
Mimi nakupenda. Wewe ingia ndani.
Niache. Hivi lini Sumaya umeanza lini?
Unaniambiaje wewe? Alafu ukiongea na mimi kuwa na heshima.
Ndio malaya ufanye wewe. Na kunipiga unipige mimi.
Ukiongea na mimi uwe na adabu. Kenge. Alafu naza ishindane na jiwe.
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo mejazana, yani mazito ninayopitia, kutoa machozi.
Nini? Una shida gani lakini wewe?
Nimefanya nini mke wangu? Mbona unanishambulia?
Ina maana hiki ndio ulichokuwa unakitaka, sio?
Kivipi?
Na wewe Winnie, toka lini unaandaa chai mume wangu? Nilikwambia chai mume wangu naandaa mimi mwenyewe. Kelele gani kimekuleta huko?
Nisamehe mama.
Umechoka kazi?
Hapana. Nategemea sana hii kazi mama. Nakuomba usinifukuze.
Na kama unataka kazi, naomba ufanye kazi. Sawa?
Aliyesema ndoa ndoana, naamini kwa nayopitia, maumivu kwenye moyo mejazana, yani mazito ninayopitia, kutoa machozi yanabubujika, nyumba moto kawanja vita, nielezwa pi nimekosa nisamehe. Samini mapenzi ndo yamekwisha, halali umeibatirisha, safari ndo umekatisha. Wewe zina nini mamani, ona nakosa furaha kisa hizo karata, ona sina furaha.
Niache niondoke. Niache niondoke. Sina amani katika hii nyumba.
Nakuhitaji lakini nakuhitaji mpenzi wangu. Mke wangu, naomba tuongee.
Tuongee kuhusu nini? Mbona kila kitu kiko wazi? Ni mimi tu na ujinga wangu ndio bado naendelea kukaa hapa.
Mke wangu, naomba nisamehe sana mke wangu. Naomba nisamehe.
Nikusamehe kuhusu nini? Kunitesa kihisia? Kuniumiza? Kunisaliti huku unaona?
Mke wangu, mimi najua na makosa yote. Na ndio maana nimetambua makosa yangu. Na ndio maana nimekuja mke wangu kuomba msamaha. Naomba radhi.
Ni kitu gani ambacho uko unakosa kwangu? Kitu gani ambacho uko unakosa mume wangu?
Tulizo la moyo mke wangu.
Tulizo la moyo? Sasa kama unajua una tulizo la moyo, mimi unakuja kuniomba msamaha ili iweje? Si uniache niende zangu.
Lakini mimi nawapenda wote. Sitaki kuwapoteza.
Mwanaume una huruma wewe. Yaani una huruma hata kidogo mume wangu. Kwani upuuzi gani unakuja kunieleza hapa?
Mke wangu, naomba Winnie nimfanye awe mke wangu wa pili.
Unasemaje? Kwa nini una huruma wewe? Sasa sikia. Huo upuuzi wako, nenda kule kanisani kamueleze baba paroko. Sawa? Umenisikia wewe?
Zina nini mamani, ona nakosa furaha kisa hizo karata,